Suala alouliza je, maana sitokwenda maelezo yake. Je, kuna tofauti baina ya mahari ya mke mkuu na mahari ya bikra msichana? Tumelifahamu hapa swala. Yaani huyu atakuwa mke mkuu na mimi nitaka kuoa msichana, kuna tofauti ya mahari? La, hakuna tofauti ya mahari, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia waatu nisaa saduqatihinna nihla, ni atiya, kipawa vile watakavyo wao. Mwanamke aweza kuweka mahari atakavyo yeye msichana, ila yakitofautiana pale ndo huwekwa na sharia. Lakini mwanamke wewe utakwenda kumuoa bikra, aweza kukwambia nipe 5,000, mke mkuu aweza kukwambia nipe 500,000. Sawa, mwambie juzi naoa msichana kwa 5,000, kazengea na mwingine. Lakini mimi hiyau kuwa bikra sina experience mimi. Si ile experience huzidisha nini? Grade, si ndio? Kwani wewe ulipokuwa dereva kwenda Amu na sasa ya umewahi kwenda na bara, mshahara utakuwa ule ule. Sasa yeye alikuwa bikra pale haisi chochote, sasa amekuwa mke mkuu, cheo kimepanda, au sio? Tunene ni mfano. Sharia haikuweka asli, haikuweka mahari ya mke mkuu ni kimakadha, haikuweka kiwango cha mahari, hakuna limit ya mahari, hakuna limit ya mahari.